Futuhi. Ndiyo, ni Futuhi.
Mwaka mpya na mambo mapya.
Futuhi. Ndiyo, ni Futuhi.
Habari ya saizi, mmeshindaje? Salama nzuri, naona upo. Who are you? What is this? Mtanzania ambaye uko katika nchi ya Kambarage. Kwa kifupi tu kupunguza nguvu na muda, naweza nikasema welcome, karibu sana. Tuliho, Mwadila Mpola, Kinekaya. Yaani kwa lugha zote ambazo ninaamini wewe mwenyewe lazima utazijua. Basi ndizo ambazo zitakusababisha wewe uweze kukaa uenjoy, yani ukae katika frequency ya area ya tuning. Nisikuchoshe sana. Wananiita Babu Mkombe wa Kulichombe ambaye umekaa muda mrefu haunioni, alafu ukajiuliza yuko wapi. Wengine wakasema huyu jamaa peace and love nini au RP nini, rest and peace nini, na Vingereza vingine kama hivyo vinavyoashiria kwamba mtu tayari amekwenda kwa Mola. Lakini la hasha, mimi sifi. Kwa sababu kufa ni uvivu wa kupumua. Yaani wewe kama unataka ufe tu, hebu jitahidi uzembee kupumua uone umekwenda na maji. Mara Babu Mkombe alikuwa yupo, mara kapumua, mara sijui kapungua, mara kanenepa. Nakwambia hivi, duniani Mungu ameumba warefu na wafupi tu, unene na wembamba ni njaa.
Futuhi. Ndiyo, ni Futuhi.
Tutakuwa tuna utandawazi katika kipindi cha siku ya leo ambacho ni kipya kabisa katika mwaka huu wa kwanza 2018. Basi tutakuwa tuna utandawazi. Katika utandawazi huo utakutana na mambo kadha wa kadha yanayohusiana na mambo ya teknolojia sasa hivi. Lakini pia tutakuwa tuna Tanzania yetu. Kwa wale ambao sio wa Tanzania basi inawezekana asikuhusu, lakini hata kama hayakuhusu basi wewe tazama tu, sio mbaya kutazama hata vile ambavyo havikuhusu. Maana wengine waga mnapiga chabu. Swala la kupiga chabu linakuhusu wapi? Unakuta mtu katoa macho utafikiri, yani jicho limekaa utafikiri uso utafikiri anapuliza moto. Huku naangalia mambo yasiyokuhusu. Kwa hiyo hata sio kuhusu uweze kutazama. Kwa hiyo sio wa Tanzania. Anyway, welcome kutazama vitu vya Futuhi na mambo yakawa katika frequency nzuri. Vile vile tutakuwa tuna zilipendwa. Zilipendwa ni mambo ya zamani. Mfano unakuta labda zamani mtu anataka kuelezea zamani. Mimi nakumbuka zamani wakati tunakuwa, huwezi kupata mchumba ukampata mchumba kama huna saa ya Motema au kuwa na miwani ya Sun Goggles. Wazee wenzangu mnajua kabisa hivyo vitu. Au mwanamke huolewi bila kuwa una kiatu cha loso, unaonekana wewe sio sister du. Kwa hiyo na vitu kama hivyo. Lakini pia tutakuwa tuna stori za kijiweni. Watu vijana mnafahamu mambo ya kijiweni. Kuna bla bla za hapa na pale na mambo kadha wa kadha yanayohusiana na mambo ya vijiwe. Mnajua wenyewe bwana, huko mimi sipo. Mjini mipango nacho ni kitu ambacho unakwenda kukitazama hii leo. Kujua kabisa napoishi mjini niishi vipi, au napoishi mjini yapi ya kufanya yanayotakiwa na yasiyotakiwa. Kwa hiyo ni lazima ujue hilo.
Futuhi. Ndiyo, ni Futuhi.
Nikianza na utandawazi. Wazazi wazae wagumba tulee kauli ya kufa uone mengi. Unajua mimi nikianza kuongelea masuala ya utandawazi, utandawazi kama utandawazi, yaani kwa kweli mpaka natamani kujinyonga. Yaani ingekuwa kuna kokoto hapa, mngeniwekea kokoto hapa nianze kumeza moja baada ya nyingine, alafu zitakako kaa mimi sijui.
Hapo sijakusikia kizuri. Umesema?
Hujanisikia?
Sijakusikia kizuri.
Nasema hivi, nisikilize kwa makini.
Eh. Sawa.
Kulingana na hali ya maisha ya sasa hivi ilivyo, huu mwezi wa kwanza kodi yetu hapa inakwisha, mke wangu. Na kwa kuwa inakwisha, tunatakiwa tulipie, na mwenye nyumba tayari kaisha nipigia simu, anataka tufanyaje? Tulipie tena mwaka mzima. Sasa kuliko kuenda kusubiri mpaka ukalipie mwaka mzima, wakati na sisi nyumba yetu kule tulimesha, Mungu amejalia tumeshafunika bati, milango, mageti yapo, madirisha tulishaweka haya magrili, si unakumbuka eh? Sasa kilichobaki pale ni nyavu tu, Na lipu na nini. Lakini sasa mimi nafikiri hela tulionayo hiki kidogo tutakachopata, afadhali twende tukapige tununue nyavu tufunike mle nyavu za mbu. Sawa? Floor pamoja na lipu itatukuta na sisi tumeshahamia kwetu ili tuondoe hii buguza hii. Maana sijui kama hela inaweza kupatikana na leo ni tarehe ngapi. Angalia, na mwezi wa pili unakuja. Ndio inatakiwa tarehe 20 na ngapi tu hapo tulipie. Kwa hiyo ulikuwa unasemaje mke wangu kwa wazo langu hilo niliokuwa nalo?
Eh, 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 eh.
Eh?
Kumbe wasanii wa Tanzania wanazidi kupasua miamba. Diamond leo amekuwa ni mtu wa hivi. Aisee, yuko majuu.
Hivi ina maana mimi naongea na wewe hapa unakaa una nani tu hapa nini? Yaani huu ndio upuuzi uliokuwa umekomaa nao hapa.
Ume wangu jamani, sasa mimi hapa
Ah, nakuuliza ndio upuuzi. Mimi naongea hapa mara mbili mbili hapa unaniuliza. Umeng'ang'ana tu kukaa hapa una nani?
hapana, kwani hapo mimi nilikuwa na nia mbaya sasa?
Ah, uniambie sasa nilichokuwa naongea nilikuwa tumeongea kitu gani hapa?
Kwa mara ya mwisho nakumbuka umesema hivi baba mwenye nyumba. Mengine sasa ndio nikawa kama tu ulinyamaza na mimi nikaa naendelea hapa kuchaji.
Hivi unanielewa vizuri wewe? Talipiga hili lisimu chini.
Umeaka yani tena ulipigiza chini alafu mimi
Aliyelinunua nani? Aliyelinunua nani? Aliyelinunua nani?
sawa, hata kama ulinunua wewe, lakini hivyo utendi mambo ya haki bana. Kwa hiyo mimi tatizo ni nini?
Haki gani hapa nimekaa hapa na wewe ndio mshauri umekaa nini?
Basi ilete sasa, nitaendelea kukusikiliza.
Sikupi. Sikupi mpumbavu wewe. Yaani wewe.
Maya, jamani, kama umetoka na mimi unirudisha nyumbani.
Uweze ukawa ni mpumbavu.
Jamani, mimi ngoja ni
Wewe wako una nani?
lakini sasa
Wewe wako una yaani mimi nahangaika kutafuta hela. Sawa?
baba yangu la baba jirani, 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 baba yangu jirani, jirani,
Jirani, jirani, jirani, wacha, wacha, wacha. Kaa sasa na wewe.
Unakimbia wapi?
namepigwa kweli, namepigwa kweli.
Nitakupiga kweli wewe.
Jirani, wacha. Kuna tatizo gani ndugu yangu?
Ati mimi namejaribu kuangalia tu
Wewe ni mwanaume kweli, ni mkono lako la namna hii kweli kuingia kwenye ile mwili la mwanamke hivi jirani, kweli wewe unafikiria ni jambo kizuri unamfanya hivi? Ah, basi basi, amani, nilikuwa nafikiri ni wewe.
Sijamniga hivyo. Yaani unaona bana, jirani. Vitu vingine watu wewe
huyu mwanaume anataka akafie jela, lakini jirani, jirani,
Nyamaza, nyamaza sasa na wewe nyamaza. Basi baba jirani.
wala hata kufia jela siwezi, msamaha upo.
Tatizo kwani ni nini iko?
Na msamaha upo.
mimi namekuwa hapa namechat, nameingia Facebook.
Umesikia bwana? Nyamaza wewe. Ni hivi jirani, mimi nimekaa hapa. Nilikuwa ndani. Nimetoka nikasema ngoja tukae hapa tupange na mke wangu, sawa? Nikaja hapa nikamwambia mke wangu, leo tarehe ngapi? Angalia tarehe zilivyo. Mwenye nyumba huyo si unajua alivyo mkorofi. Mwezi wa pili tu tarehe 1 natakiwa tuwe tumeshalipa hela ya mwaka mzima 1,000,000 na laki hizi 500,000. Sasa nikamwambia sisi tuna kajumba ketu kule. Sawa? Tumeshafunika bati. Naongea naye tumeshafunika bati.
Sawa kabisa.
Milango tumeshaweka, magrili haya manani mageti haya. Madirishani yapo.
Sawa.
Nikamwambia hivi, kwa hiki kihela ambacho tunapata kuliko kulipa kodi, twende tukanunue wavu za mbu tuweke pale dirishani, afanyeje? Tuhamie, lipu itatukuta mle. Naambia unasemaje mke wangu? Eti ulikuwa unasema. Nikaanza tena nikaelezea hivyo kaka,
Sasa jirani. Jirani, wacha mimi nakushauri ndugu yangu. Kwa sababu mimi naliposikia pu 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 sili moya likakurupuka nakasema Mungu wangu. Iye ni papa wao alisema kale papa wao ninawatembelea, nimewatembelea na mwajirani. Kumbe ni mambo haya tena nilipokukuta hivyo nikasema hii sasa
tafadhali tafadhali, hapo tuheshimiane tena, hapo tuheshimiane, tuheshimiane.
Yaani huyu mwanaume namenipiga, namenipa, nameomba anipe simu yangu. Yaani huyu mwanaume akili yake kama
Ulinunua wewe?
basi sasa na wewe subiri kwanza.
haya mamisuli anayojifungaga, wewe nimalize tu.
Ulinunua wewe?
Subiri kwanza. Kumbe ni mambo ya mtandao.
Yaani mimi
Sasa mtu naongea naye tunapanga,
Mama Keja, mimi wacha nakwambie, sogea hapa mama. Sogea hapa mimi.
sasa mimi namefanyaje kufika mpaka hatua ya kuja kunitoa damu?
Si mimi si ndio nimekuja hapa kuamua.
Je, kama akija kunipa uchinjio nu wa ubongo, mimi wazazi wangu watakuja wasemeje? Anakuwa ananipiga tu, akinikuta mimi nimeshika.
naenda kumwambia mama Vilome.
Ukampiga mwanamke sana atasajilika kisaikolojia na wewe. Mimi nikwambie mambo sasa nakwambie.
Niambie.
Na yeye namwambie, wachana na sumu mama. Haya masumu yatakuja kuwavunjia ndoa twenu hivi hivi. Kwa kweli mimi nimeshaona. Unafikiri jirani?
Ndo hapa kabisa. Kwa ututu tusumsumu mambo kama mtandao.
Mtu unaongea tunapanga na
Panga na mume wako, wewe ndio mshauri wako. Tena ningejua nilo lijambo, kumbe hata hamna mimi nisingekurupuka le moyo kuja hapa kuwasaidia.
Usingekuja.
Malizani mambo yenu wenyewe. Wewe shauri yako, uone kantoa kako kama katakaa.
Niendelee kumpiga.
Hapana, mimi naenda, lakini mimi ninachokwambia utachinjiwa nani na wewe mwenzako unafikiri siku hizi wanasamehewa?
Hamna msamaha tena.
Hamna msamaha. Wewe pika utajionea, lakini na wewe nakwambia kama ningejua hivi mimi singekuja. Shauri tena.
Wewe unatakiwa unisikilize mimi.
Sasa mimi mume wangu usi, lakini umo si yule amesema yule baba hakuna kunipiga tena, unanipeleka kwa nguvu chumbani, unataka ukanishughulikia mangu.
Sasa
Lakini mume wangu nisikilize nikwambie, lakini Basi mimi kwa kweli sitorudia tena.
Nisikilize nini? Umekoma?
Ukiwa unaongea nasimisha simu naweka mbali.
Sasa ni Ni hivi sasa hivi naenda kununulia kasimu kengine ka twi twi remote. Hakuna Facebook, hakuna sijui hiyo WhatsApp, sijui nini hiyo nyingine.
Kuna Instagram.
Zote hizo hamna, na ile
Mume wangu unaenda kuninunulia yani gemu la nyoka. Magemu ya nyoka yameshapitwa na wakati jamani, mimi yani nianze kuwa nacheza tena magemu ya nyoka.
Hiyo hiyo ndio utacheza game ya nyoka. Naenda kununulia simu yenye game la nyoka. Tena umenikumbusha.
Lakini si mtu anayeomba msamaha usamehewa tu.
Nimekusamee.
Sasa hiyo ndio
Nimekusamee, utaendelea kuwa mke wangu. Na Biti Bakari naenda kumwambia nimemsamee.
Naomba sasa.
Nimekusamee.
Mume wangu
Univumilie.
Basi unirudishie sasa, usiniletee gemu la nyoka, watanicheka wajirani.
Nakuja.
Mume wangu, kwa hiyo ndio umeenda. Lakini huyu mwanaume mimi wakati nakuja hapa haya mambo ya kuchati Facebook kwenye mtandao nilikuwa najua. Yeye si ndio aliniletea hilo simu akaniambia hivi niwe naingia huko akanifundisha. Kwa hiyo sasa hivi mimi niwe mtu wa nani? Hii haibu nitaificha wapi kwa kweli? Nimegundua kitu. Sasa kinachofuata nifanye mpango nikacheze zangu tatu mzuka kwa Shositi. Twende kwa Shositi tukafanye vitu vyetu niingie tatu mzuka. Yaani nikishinda tu mamilioni narudisha simu yangu ya touch. Hicho kitu hakiwezekani.
Futuhi. Ndiyo, ni Futuhi.